Na wakazi wa eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, wamekashifu vikali kisa cha hivi majuzi ambapo kundi la vijana lilivamia uwanja wa Malinya ambao ujenzi wake unaendelea na kubomoa ua la mabati ambalo lilikuwa limejengwa na mwanakandarasi anayeendeleza kazi maeneo hayo. Nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako na taarifa hiyo.
Wakazi hao wameelezea kughadhabishwa na uharibifu huo na sasa wanamtaka seneta wa kaunti hiyo Boni Khalwale na mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali kuzika tofauti zao za kisiasa na kushirikiana pamoja kutekeleza mradi huo.
Hii stadium ikishakuwa modern facility hapa Malinya, najua wenye watafurahia matunda ya hii stadium watakuwa number one, watu wa Malinya wenye wanaishi hapa, number two, watu wa Ikolomani, number three, watu wa Kakamega County, halafu mwishowe wa Kenya watafurahia. Asanteni sana Mheshimiwa Shinali, tutakuunga mkono kwa ile kazi ambayo unafanya we pamoja na seneta wetu mzuri Mheshimiwa Boni Khalwale.
Kadhalika wanataka familia ambazo zilihamishwa kutoka eneo hilo ili kutoa nafasi ya ujenzi huo kupewa hatimiliki za ardhi walikohamishiwa.
Tulishangaa na ubomozi ulikuwa hapa, tulikuwa hatujui chanzo ilikuwa nini, na ninajua tukiendelea tutapata maelezo na kila kitu itakuwa shwari. Na ningeliomba Mheshimiwa Khalwale turudi pamoja, tufanye kazi pamoja, tusiwe watu wa kufanya kufuata vitina ingine ingine. Watu walifurushwa kutoka, sio kufurushwa kutolewa hapa, kufurushwa unajua ni lazima. Ningeliomba tafadhali mwashughulikie. Mheshimiwa gavana aliyotoka Oparanya alikuwa amesema tutafute njia hao watu watafutiwe land title deeds. Mahali walienda wameweka kama refugee, wakimbizi. Ukimbizi unaweza kuwa mkimbizi kwa nini lako boma lako. Asante sana, nimeshukuru. Ningeomba mheshimiwa, hayo utashughulikia na ujaribu kusaidia wao. Wengi wao si watu wa kujiweza. Sasa ukimtafuta ukimwambia aende kutafuta land title deed, hata ajui ataanzia wapi. Ningeliomba kwa uwezo wako, tafadhali fanya bidii.
Akiongea alipozuru uwanja huo ili kushuhudia uharibifu huo, mbunge Bernard Shinali amesema yuko tayari kuketi na kushirikiana na Khalwale ili kufanikisha mradi huo kwa manufaa ya wakazi.
Na mimi nimewaambia kutokana na kitendo ambacho kimefanyika hapa, labda senata wetu amepewa information ambayo ni si kamili, na mimi singependa tuanze kuvurutana kwa mradi huu. Nitapata yeye niweze kumweleza, tuweke mawazo yetu pamoja. Mahali anaona kuna mabadiliko anataka tufanye, mahali naona kuna mabadiliko pia mimi nimwambie, ili tupate mradi mzuri sana ambayo uwekwe nguvu pamoja mimi na yeye. But we want Malinya to be the best. Malinya Stadium hii lazima ikuwe international standards.
Hata hivyo, Khalwale amesema hana nia yoyote mbaya dhidi ya ujenzi wa uwanja huo, ila alikuwa anapinga ujenzi wa vyoo kwenye lango la uwanja huo.
Kuwa na contractor aliingia Malinya Stadium akaanza kujenga choo ndani ya stadium, na mimi mwenyewe nikaenda hapo. Raia waliponiona wakashikwa na hasira, wakapomoa ile fence yenye alikuwa ameweka hapo ya mabati ya kumpatia security akifanya kazi. I want to clarify, I have found partnership with international friends who are interested in developing talent in Africa, and we are now ready. We want to build an ultra-modern international stadium in Malinya. We already have the designs. This is an American team. We have a design. We are going to have a ground breaking ceremony, na mtu mwenye ata break hiyo ceremony ni watu wawili wenye tuna target. Tuna target president kwa sababu president Waluhya walikuwa wamependa Raila sana, lakini ili aingie na akubaliwe na Waluhya apigiwe kura, aliingia kupitia Malinya Stadium.
Ujenzi wa uwanja wa kisasa wa Malinya ulianzishwa hivi majuzi na shirika la serikali la Sports Kenya na utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 1. Nikiarifia runinga Magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Claire Nyako.